Jocelyn Wildenstein, mwanamke aliyejipatia umaarufu kwa sura yake ya kipekee baada ya kufanyiwa upasuaji ili kufanana na paka, amefariki dunia akiwa na miaka 84 huko jijini Paris kutokana na matatizo ya mapafu, kwa mujibu wa mchumba wake Lloyd Klein. Jocelyn alitumia mamilioni ya pesa kubadili sura yake, akivutiwa na macho ya paka na mashavu yaliyoinuka, ambapo muonekano huo ulimpa jina la Catwoman. Mbali na muonekano wake, Jocelyn alijulikana kwa maisha ya kifahari na tukio la talaka yake ya kihistoria kutoka kwa bilionea Alec Wildenstein, ambapo alipokea mabilioni ya dola baada ya kuachana na bilionea huyo. Mpenzi wa muda mrefu wa Jocelyn Wildenstein, Lloyd Klein, alifafanua hadithi yake kuhusu kifo cha mpenzi wake. Mbunifu wa mitindo mwenye umri wa miaka 57 alizungumza kuhusu kumkuta mrembo huyo wa Uswisi baada ya kufariki akiwa na umri wa miaka 84 alipokuwa anapumzika kwenye usiku wa mwaka mpya Jumanne. Wawili hao ambao walikuwa wamejihusisha tangu mwaka 2017 walikuwa wamepumzika kungojea kusherehekea mwaka mpya. Hata hivyo, Klein alisema aliamka na kugundua kuwa Jocelyn alikuwa amefariki ghafla na kwa huzuni. Alikufa akiwa usingizini kwa amani kabisa, aliambia People mara baada ya kuthibitisha kwamba Jocelyn, ambaye alijulikana kama Catwoman kutokana na upasuaji wake wa plastiki wa kumfanya aonekane kama paka, alikuwa amefariki. Ni huzuni sana, ni huzuni kubwa. Ni huzuni kubwa kulala na nusu yangu nyingine ambaye namjua kwa miaka 21 na tukingojea kusherehekea usiku wa mwaka mpya na kugundua kuwa amekufa na mwili wake ni baridi. Alikuwa na afya nzuri sana, alikuwa katika hali nzuri sana, alisema Klein akielezea masaa kabla ya kifo chake. Alipoulizwa kuhusu chanzo cha kifo chake alisema alikuwa na phlebitis, hali inayosababisha kuganda kwa damu na kuzuia mishipa mmoja au zaidi, mara nyingi kwenye miguu, kulingana na Mayo Clinic. Kwa sababu ya phlebitis yake, miguu ilikuwa imejaa sana, damu ilikuwa imezuiliwa na hakuna oksijeni kichwani, alielezea. Tulikuwa tumepumzika kidogo na nilipoamka nilisema, Jocelyn, unapaswa kuamka, tunapaswa kuvaa. Aliendelea kusema, ni huzuni sana, ni huzuni kubwa. Klein alibaini kwamba hali hiyo ambayo pia ilikuwa na bibi yake Jocelyn haikuzuia sherehe zao za likizo jijini Paris. Alisema afya yake ilikuwa bora. Tulikuwa Ritz siku mbili zilizopita, tulikuwa tunakula chakula cha jioni. Kabla ya hapo, tulikuwa tumeenda kwa Fashion Week ya Chanel. Kila kitu kilikuwa kizuri. Alisema walikuwa wanapitia wakati mzuri pamoja huko Paris na alikuwa na furaha sana na katika kilele cha maisha yake. Aliongeza kwamba alifanya baadhi ya maonyesho ya televisheni wakati huo na alionekana mrembo sana. Miezi miwili iliyopita alihudhuria onyesho la Chanel. Kila mtu alitualika kwa chakula cha jioni. Kila mtu alimpokea kwa zulia jekundu. Ilikuwa ni kurudi Paris. Tulikuwa katika kilele cha maisha yetu. Kila kitu kilikuwa katika kilele. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.